Bana Dotto Magari anaonekana yuko serious sana the way anavyoweza kumpushi msanii wake Dogo Rema. Tunafahamu kwamba Dogo Rema kwa kipindi cha hivi karibuni amezidi kujizolea umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa pale IG, Instagram, lakini pia TikTok. Nyimbo zake zimeonekana watu kuzipokea. Sasa swali kubwa ambalo leo tumekuja kulidiscuss hapa kwenye recap ya Fim Online. Je, Dotto Magari ni kweli yuko serious kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Dogo Rema anaichukua na kuipush sehemu fulani? Watanzania wengi ukifuatilia kwenye zile video ambazo Dogo Rema atakuwa yuko na Dotto Magari ama zile nyimbo ambazo Dogo Rema atakuwa anaimba, Watanzania wengi pia wameonekana kutokuwa na userious, wakiona kwamba Dotto Magari pamoja na Dogo Rema kama comedian fulani. Lakini kwa jicho la tatu ukimtizama Dotto Magari, the way anavyowasilisha, ukimchukulia kama ni mtu wa comedy, ndio anavyozidi kumpushi msanii wake Dogo Rema. Sometime unaweza kumkuta Dogo Rema anaenda kumtembelea pale Dotto Magari kwenye ofisi ya Issa Tambua na utani unakuwa mwingi sana. Final tumeona kwamba wakabahatika kufanya interview kwenye vituo vikubwa hapa nchini. Dogo Rema akapata bahati ya kutembelea vituo vikubwa na kufanya baadhi ya interview. Sasa Watanzania pale wakawa wanajiuliza, sasa Dotto Magari yupo serious? Baada ya hapo tukaona kwamba siku kadhaa zilizopita Dotto Magari pamoja na msanii wake Dogo Rema walibahatika kwenda kwenye studio za S2 Kids za Pluto, na Dogo Rema akaomba hitaji lake la kufanya kazi pale na S2 Kids kwa sababu anamkubali S2 Kids kwa kazi zake ambazo anazifanya. Baraka na Brace kwa Dogo Rema zikazidi kutambaa. Tunafahamu naye BILLNASS ana show yake ya Chuo tu Chuo ambayo ameanzisha pamoja na mke wake Nandy African Princess, na Dogo Rema bwana akapata bahati ya kupanda kwenye jukwaa lile la Chuo tu Chuo na tukaona ikawa ni show yake ya kwanza kabisa kuifanya tokea aanze kuwa na Dotto Magari, yani official tangu na Dotto Magari ndio imekuwa ni show yake kubwa kuifanya. Na kitu ambacho kimewafurahisha Watanzania wengi sana ni the way yeye mwenyewe Dogo Rema alivyokuwa ameperform pale kwenye jukwaa. Utazani ndo mara yake, yani sio mara yake ya kwanza kabisa kuperform kwenye majukwaa makubwa ya kimuziki, kama vile alijua kwenda na vibe la mashabiki, na mashabiki walikuwa wanaonekana wakimsubiri kwa hamu. Ikafika stage watu wakawa wanamuulizia yuko wapi Dogo Rema. Final Nandy akamweza kumpandisha jukwani. Sasa kitu ambacho tunakiona mpaka muda huu, Dotto Magari kwa msanii wake huyu Dogo Rema yuko serious. Yani Zeo anavyomchukulia vile ni comedian, Zeo anavyoishi na msanii wake, Zeo anavyotaniana na Issa Tambua kuhusiana na msanii wake, vile ndo njia ambayo yeye Dotto Magari ameamua kuichagua kupita kuhakikisha kwamba msanii wake anafika stage fulani. The way unavyomwona Dotto Magari comedian, anafanya comedy nyingi, akiwa sometime pia ukomedi anamfanyia msanii wake Dogo Rema, na Dogo Rema ameweza kuwa mpole kwa kuhakikisha kwamba ni njia ambayo ameichagua yeye mpaka kumtafuta Dotto Magari, kwa sababu Dotto Magari ni miongoni mwa ma-influencer wenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania na kwenye mitandao. Kwa hiyo Dotto Magari tusimchukulie kwamba jokes, yani comedian, ndio the way ameamua kumpushi msanii wake kwa design ile ya comedian. Watanzania wanasema Dotto Magari kweli yupo serious comedian, kweli msanii wake atafika. Wengine wakafika hatua anasema kwamba Dotto Magari msanii wake ni mvivu, ni uvivu wa kuchukua bodaboda za mikataba kwenda kufanya, lakini finally bwana Dotto Magari ameweza kumedit ile dream ya Dogo Rema. Kwanza Dogo Rema alikuwa ndoto yake kubwa kukutana na S2 Kids kama nilivyokuambia mwanzo, na tayari ameshabahatika kukutana na S2 Kids tena kwenye studio za S2 Kids, kwenye studio za Pluto. Lakini pia Dogo Rema lengo lake lilikuwa ni kujulikana. Ni kweli alitumia jina la Dotto Magari na tayari limeweza kumlipa kwa sababu karibu wake na Dotto Magari Watanzania wengi wamemjua, kwani pasipo Dotto Magari Dogo Rema asingekuwepo pale. Kwa hiyo shout out nyingi ziende kwa yeye Dotto Magari kwa kuhakikisha kwamba Dogo Rema anazidi kufika hatua ambayo anaitaka. Ndoto nyingine ya Dogo Rema ni kuhakikisha kwamba anapata ile fursa ya kwenda kushiriki ama kufanya show kwenye majukwaa makubwa ya kimuziki hapa Tanzania, na kweli bwana amebahatika kufanya moja ya show kubwa hapa Tanzania ikisimamiwa na Nenga BILLNASS pamoja na mke wake The African Princess Nandy kwenye Tamasha lao la chuo kwa chuo. Kwa kitu ambacho tupo hapa kukijadili ni kwamba Dotto Magari na msanii wake wameamua kupita njia ambayo Dotto Magari ameichagua kuwa comedian. The way Dotto Magari anavyomtania msanii wake ndio njia ambayo wameichagua wao kupita, na sio kama Dotto Magari anamdharau msanii wake, hapana. Ile ni njia ambayo kiukweli imewapa unafuu na urahisi wa wao kujulikana mpaka wanakuja kupata interview kubwa. Dogo Lema anapata kufanya show kubwa, na tutegemee the way Dotto Magari akiendelea kumpushi vivi Dogo Lema, basi atafika kwenye stage moja kubwa sana, na wale wote ambao waliokuwa wanamdharau Dogo Lema kwa jicho jingine watajua kwamba Dotto Magari anamaanisha nini. Hivyo shout out kwa Dotto Magari, shout out kwako Dogo Lema, kuhakikisha kwamba ndoto za wasanii zinapiganiwa, kwa sababu Dogo Lema pasipo Dotto Magari asingekuwa pale. Kwa tujue kwamba Dotto Magari the way tunavyomchukulia comedian ndio njia ambayo ameamua kuichagua kuhakikisha msanii wake Dogo Lema anazidi kupush kusogea mbele. Okay, kwenye session na comment hapo pia unaweza kuweka comment yako kuhusiana na huu mwenendo wa Dogo Lema pamoja na meneja wake Dotto Magari, influencer namba 1 ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mtoto mama mkazi. Na hapa ipo, dondosha comment yako njia ambayo Dotto Magari ameamua kuhakikisha kwamba kuchagua msanii wake Dogo Lema anafika mbali, na pia Dogo Lema unamuona wapi kwa kipindi cha hapo baadaye. Hii hapa ni Fim Online, mimi naitwa Dimswat. Shout out kwa kameramani Mohamed Moronga kuhakikisha kwamba kwenye recap ya Fim Online tunapita sawa, tunaenda kama ilivyokuwa. Usisahau kusubscribe. Until next time, bye bye.